Mimi naitwa Pius Aloysius Maneno, ni mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Uhasibu na Ukaguzi wa Hesabu Tanzania. Tumeandaa warsha ya siku 4 kuanzia leo tarehe 16 mpaka tarehe 19 Septemba 2025 kuongelea masuala yanayohusu viwango vya utayarishaji wa taarifa endelevu na katika makampuni ya umma na ya binafsi. Mwaka 2023 NBAA ambayo ni Bodi ya Uhasibu na Ukaguzi wa Hesabu Tanzania ilipitisha viwango hivi viweze kutumika Tanzania kuanzia mwaka Januari 2024. Na baada ya kupitisha tulifanya mikutano na warsha mbalimbali na wadau, wengi wao wakiwa ni wasimamizi wa hizo viwanda au makampuni. Kulikuwa na wasimamizi zaidi ya 31 na tukafanya mikutano kuelekezana namna gani viwango vile vitumike katika nchi yetu. Na mwaka huo huo 24 NBAA ikatoa tamko au tunaita technical pronouncement namna gani viwango hivyo vitatekelezwa Tanzania. Na baada ya mawasiliano na wadau tukatengeneza na tunaita mkakati au roadmap ya kutimiza hiyo ambayo ni kuanzia 2024 mpaka 2028. Na baada ya hapo, kila taasisi inatakiwa iwe imetengeneza sera pamoja na framework yake ambavyo ndio zitatumika katika kuonyesha dira. Sasa taasisi, na baada ya kufanya vile, na ofisi ya msajili wa hazina mwezi wa 8 mwaka 2025 wakatoa agizo kwamba kila taasisi iliyo chini ya msajili wa hazina iwe imetayarisha hiyo sera na mkakati wake au framework yake ifikapo tarehe 30 mwezi Septemba 2025. Sasa kwa kutekeleza hilo na kufuata vile vile ile tunasema ufahamu kuelewesha jamii, NBAA imeandaa hii workshop. Na hii workshop ina washiriki takriban 500 ambao watajifunza. Kwanza wataelekezwa kuhusu na hizo viwango vya taarifa endelevu. Pili, watajifunza kuna kiwango cha uhasibu ambacho kinataka wale bodi ya wakurugenzi na wenzao kama ni wadhamini wawe watoa taarifa. Katika taarifa hiyo lazima waeleze taarifa endelevu na waweke data au waweke takwimu. Vile vile watatengeneza na watabadilishana ufahamu na kuhakikisha kwamba hii inakuwa sio zimamoto, ni kwamba taarifa endelevu zinakuwa endelevu. NBAA itakuwa inafanya hizi warsha kuelimisha jamii na wahusika, na vile vile itaanzisha stashahada ya endelevu profession ya kitaaluma endelevu. Na kwa kutaka jamii tuelewe, tumewashirikisha wadau wengi katika masuala ya kuelewesha jamii pamoja na vyombo vya habari kama mnavyofanya. Lengo letu tufanikiwe na iwe endelevu. Na baada ya kuona haya, Shirikisho la Wahasibu la Afrika limeiteua Tanzania au NBAA kuwa kiongozi katika Afrika katika kutoa taarifa hizi endelevu. Ni jambo la kujisifia, ni jambo la kuona fahari kwa nchi yetu kuteuliwa kuongoza kazi kama hii. Ni kazi ngumu, lakini tunafanya kazi pamoja na tunategemea tukifanya pamoja, ninyi na sisi, wananchi na sisi, wadau na sisi, basi tutafika mbali zaidi na tutakuwa taarifa endelevu. Taarifa endelevu zinahusu nini? Taarifa endelevu ni zile ambazo zinahusu masuala ya hali ya hewa, masuala ya mazingira, masuala ya jamii na utawala bora. Kwa mfano, utakuta tunakuwa na karatasi maofisini yetu kama tunatumia kama vifaa vya kuandikia. Tukimaliza karatasi tunaitupa. Karatasi ni Taarifa mbaya, yani iko against mazingira, iko mazingira. Kinachotakiwa kama karatasi tunaitupa, kama hatuna kazi nayo, basi tuwaite kiwanda cha maboksi, kiwanda cha bahasha, waje kuzichukua baada ya kuzichana chana, waje kuzichukua ili itengenezwe boksi, ili itengenezwe bahasha au vitu vingine, lakini sio kutupa mitaani ikawa uchafu.